Kwingineko ni kwamba idara ya afya ya kaunti ya Migori imezindua kampeni na uhamasishaji kuhusu magonjwa ya kitropiki yaliyopuuzwa, ikilenga hasa ugonjwa wa kichocho. Kulingana na mratibu wa magonjwa ya kitropiki katika kaunti ya Migori, Nicholas Makuoro, idara hiyo inashirikiana na washikadau mbalimbali wakiwemo machifu na viongozi wa jamii ili kutoa mafunzo kuhusu ugonjwa huo kwa wananchi.
The one that is affecting the saliva cancer. People don't usually, they are not receptive with the new interventions. Like people have various opinions, like why are you giving these drugs for free? What is the intention? But they fail to realize that, to appreciate the effort that the government is doing with other partners, because these programs are always funded through other partners, because the government alone cannot achieve to do all that that the community needs.
We've carried out mass drug administration in the year 2023 and the year 2024. And then in February, we also carried out mass drug administration for the hotspot wards in Migori County, which is Muhuru, Kachieng, Wiga Ward, and Got Kachola, which have a preference of more than 50%.
Kenya imezindua sera mpya ina